Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akimkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kutamba na kuweza kung'ara kweli kweli. Sasa hivi wanakiandaa kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, ukiweza kushuhudia wakiweza kujiandaa vyema kabisa kwenye masuala ya usajili, ukiweza kushuhudia wakiweza kudondosha vyuma baada ya vyuma. Huu sasa umekuwa ni wakati wa Young African kuweza kutambulisha majembe yake yote kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya, ambapo nafahamu kabisa Yanga wanahitaji kuweza kufika zaidi ya pale ambapo walipoweza kuishia msimu uliopita, na hichi ndio ambacho kinawafanya mpaka sasa hivi waendelee kuweza kutoa pesa na kuweza kusajili wachezaji wa maana na wenye majina makubwa kabisa barani Afrika na wenye uwezo wa kuweza kuisogeza Yanga kutoka sehemu moja walipo hadi sehemu nyingine. Sasa ukiachana hayo yote, unafahamu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African ambaye mapema kabisa baada ya msimu kumalizika kwenye masuala ya kuweza kuwaaga wachezaji aliweza kuagwa kuonesha kwamba hawahitaji kuweza kuendelea naye, na baada ya mkataba wake kuweza kumalizika na yeye akaweza kuamua kuthibitisha kwamba ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Si mwingine bali ni Toto Tundu. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Bernard Morrison. Unafahamu kwamba Morrison aliweza kupewa thank you na klabu ya Young African kwamba sasa ni wakati wako wa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African baada ya kuweza kuwatumikia mabingwa hao wa Jangwani kwa takribani misimu miwili na kuweza kumalizia kwa mkataba wake na Yanga kutoona kama wana uwezekano kuweza kuongeza mkataba huo. Sasa unaambiwa mambo yamekuwa ni mambo baada ya Bernard Morrison kuweza kuonekana katika viunga vya klabu ya Young African, hususan katika kambi ya klabu ambayo Yanga wameweza kuweka pale Avic Town, baada ya kuweza kuonekana akiwa amekulia jezi ya Young African akiwa pamoja na wachezaji wa klabu hiyo pamoja na viongozi wakiweza kuteta mawili matatu, kitendo ambacho kimeweza kuzua maswali mengi zaidi kwa mashabiki kuhusiana na mkataba ambao Bernard Morrison inaonekana kwamba anahitaji kuweza kuingia tena na klabu ya Young African. Sasa unaambiwa taarifa za ndani ya kwamba ni kwamba Bernard Morrison ameweza kuomba kurudi ndani ya klabu ya Young African kwa mkataba ambao utakuwa ukiweza kumwezesha kucheza tena pale katika kikosi cha klabu ya Young African, na unaambiwa Bernard Morrison ameweza kushusha dau lake chini ili aweze kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ikumbukwe ya kwamba Bernard Morrison kikubwa ambacho kilichoweza kumtoa katika timu ya Simba hadi Yanga ni kutokana na utovu wa nidhamu, ambapo inadaiwa ya kwamba nidhamu kidogo kwa Bernard Morrison ndio imekuwa ni changamoto, na ndio maana makocha wengi wamekuwa wakipata wakati mgumu zaidi kuweza kufanya naye kazi. Hivyo basi unaambiwa baada ya kuweza kuomba kushushiwa mshahara ili aweze kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, unaambiwa uongozi umekaa chini na kuweza kumfikiria kama je, anastahili kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ama ndio aendelee kukaa nje ya kikosi cha klabu ya Young African kutokana na matatizo ambayo alikuwa nayo katika msimu uliopita. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kusikia, je, Bernard MORRISON atarejeshwa tena kwa mara nyingine katika kikosi cha klabu ya Young African ama itakuwa ndio kwa heri ya moja kwa moja ya pasipo kuweza kuonana kama inayosubiriwa na wengi. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka klabu ya Young African.